Karibu sana hapa Turiani Manungu mkoani Morogoro, ambapo limepigwa mbungi la Simba Sports Club alikaribishwa hapa na MtibwaSugar. 1-1 full time, mchezo umetamatika. Azam TV ilikuwa na Baraka Addison Mpenja ambaye alikuwa akiwasimulia Watanzania dakika 90 za mchezo huo. Nipo naye hapa tuweze kuzungumza yale machache ambayo yamejiri katika mchezo huo. Bila shaka ni mchezo wa kwanza Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka 2022 kuweza kucheza hapa Manungu Stadium. Baraka Addison Mpenja, habari?
Niko vizuri sana Alwatan Abdulaziz Kipanduka.
Bila shaka uko makini.
Niko vizuri sana alhamdulillah. Kazi imemalizika katika uwanja wa Manungu na imekuwa mechi yenye msisimko pengine zaidi ya inavyochezwa uwanja wa Jamhuri. Simba na Mtibwa au Mtibwa na Simba wamecheza game nyingi, lakini za nyumbani kwa Mtibwa ni uwanja wa Jamhuri, ugenini aidha uwanja wa Uhuru Dar es Salaam au uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Manungu vijana wengi wa umri wa miaka labda 20, 23 hawajawahi kuona Simba akicheza uwanja wa Manungu. Kwa hiyo baada ya bodi ya ligi kutoa taarifa rasmi kwamba game ya Mtibwa na Simba itachezwa uwanja wa Manungu, watu wengi kwanza, hey! Unajua watu hawaamini, haiwezekani Manungu watu wengi wanaona kama ni ndoto hivi, inawezekanaje? Lakini Manungu ya miaka ya nyuma, Manungu ya miaka mitatu iliyopita si ya leo. Umeangalia kuna uzio, wametengeneza fence nzuri, majukwaa bado, picha ya kuchezea bahati mbaya sana imeathiriwa na mvua kunyesha usiku wa kuamkia Januari 22. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kidogo toka mchana ule wanapambana kutoa maji, ikaathiri kidogo flow ya mchezo, na ndio maana timu zote kwa kiasi fulani zimeathirika na aina ya uwanja. Kuna mahala Mtibwa alitakiwa watengeneze move, mpira unabaki kwenye maji. Wao ndio wenyeji, hawajanufaika na uwanja. Kuna muda anataka mtu aingie ndani apige shuti, pengine anapoteza balance, mwingine anapoteza timing ya mpira. Hata wao mara kadhaa iliwatokea, hata kama ni nyumbani. Maji hayachagui, hakuna mtu ambaye amezoea kucheza kwenye maji. Maji tunaogelea tu huko. Hata Simba pia kuna move nyingi zimekufa kwa sababu ya maji. Lakini kuna mipira mingi mirefu na juu imechezwa sana katika mchezo kwa sababu ya aina ya uwanja. Lakini msisimko, shauku ya wana Mvomero, kwa maana maeneo ya Madizini, Manungu huku, ilikuwa ni kuwaona live Simba. Wamezoea kuwaona kwenye television, walikuja hapa kuwaona wachezaji wao. Hapa kuna mashabiki wengi wa Simba wamewaona kwa macho yao, na historia imeandikwa zaidi ya miaka 20. Wanakuja nyumbani Mtibwa wanawaleta Simba, maana yake Yanga watakuja pia. Na tunashukuru Mungu hakuna chaos yote imetokea, mpira umechezwa, mashabiki waliingia kwa wastani unaotakiwa, ulinzi umeimarishwa, mechi imemalizika, watu wameondoka, wao wamepata alama moja. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza viongozi wa Mtibwa, kuipongeza Mtibwa na bodi ya ligi kwa uamuzi ambao ulionekana mgumu lakini umewezekana na jambo limekuwa zuri. Na hata mimi nilipopata nafasi ya kwamba nakwenda kutangaza mechi ya MtibwaSugar nilijua ni Morogoro. Walivyoniambia Manungu nikasema haiwezekani. Lakini hafla ikatoka taarifa rasmi ngoma ni Manungu. Na mimi nimekuja hapa Manungu mara nyingi kutangaza mechi, lakini si aidha dhidi ya Simba au Yanga. So nimekuwa mtangazaji wa kwanza wa Azam TV kurejea na Simba baada ya miaka ya giza huko ambako kila mtu anasimulia la kwake. Mwingine anakuambia Simba ilipigwa tatu akaweka mpira kwa pani, sio Simba ukiwauliza anakuambia haiwezekani, sio kweli. Lakini kwa nini wanabishana? No records kwenye video. Sasa hivi ukimwambia bana tuliwapiga 3-0, ukiwaambia haiwezekani, mtu anaenda YouTube ana search Azam TV anabofya pale mzigo hapo, unaona hii hapa, unaona hii hapa, watu kimya. Sasa hivi kila mtu anazungumza yake, usikiliza Kifaru anazungumza la kwake, Simba na wenyewe ana la kwao. Ni kwa sababu tu hakukuwa na matangazo live, lakini imekuwa ni mechi nzuri, experience nzuri kwa sisi watangazaji, hasa mimi, experience nzuri kwa waandishi wa habari, experience nzuri kwa mashabiki waliotoka Dar es Salaam. Wengi wamekuja kutalii na kuona mashamba ya miwa yanafananaje. Story story, hatimaye watu wamefika. Good game, moment nzuri kwa kila mtu aliyefika hapa. Binafsi nimefurahi sana kutangaza game hii katika uwanja huu.
Baraka, umekuwa na urafiki na wachezaji wengi sana wa soka akiwemo Faisal Salum, akiwemo Bernard Morrison, lakini hata rafiki yako pendwa Clatous Chota Chama. Nasema pendwa kwa sababu nashuhudia engagement yenu katika mitandao ya kijamii. Ukimposti Chama anaandika andako Baraka Mpenja. Umekuwa kwanza kumtangaza Chama katika dakika 45 za kipindi cha pili ambacho Pablo amemruhusu Chama aweze kucheza. Lakini umemsimulia, umemkaribisha hapa Manungu kama alivyokaribishwa na wana Manungu hapa katika kipindi hiki cha pili. How is it possible Baraka, unakuwa na urafiki na wachezaji lakini pia wanasoka wengi sana na unapata nafasi ya kuwasherehesha kama ulivyofanya kwa Chama leo?
Wachezaji wanacheza football, wacheza boli au vipi bwana? Mimi natangaza mpira. Tunafanya kazi kwenye taaluma moja kwa majukumu tofauti. Wao wanacheza mpira. Faisal Salum piga turning zake, pasi nzuri, piga vitu vyake, magoli bora sana au vipi bwana? Yeye anafanya kazi yake kwenye uwanja. Mimi nakaa nje ya uwanja kwa kushika microphone kusherehesha matukio ambayo wanafanya wachezaji uwanjani. Watu wanapotazama kwenye TV wanaona boli, wanasikiliza matangazo ya mpira. Wachezaji na wenyewe wakimaliza kazi wanakwenda kuangalia marudio ya mechi, wanapata clip ambazo Azam wanapost namna ambavyo nimewatangaza. Sasa nadhani aina ya utangazaji unaofanya, aina ya maneno, udambu udambu ule nini na nini, unawavutia wachezaji, unawavutia viongozi, mashabiki wengi, na kazi ile nayoifanya kwa sanaa yangu na ubunifu wangu wa maneno, nafikiri ndio inamfanya Baraka Mpenja awe anazungumzwa na watu wengi. Najua sio watu wengi, wengine hawanijui, wengi wananijua, wengi wanafurahi, wengine wanakasirika, ndio maisha yalivyo. Lakini nafikiri kazi yangu ya kutangaza mpira ndio imenifanya niwe na urafiki na wachezaji wengi, hasa wakifurahia namna ninavyowatangaza. Bernard Morrison is my good friend. Nimeshamtangazia vitu vingi vikubwa sana. Faisal Salum is my friend. Nimeshatangaza vitu vingi vikubwa sana kuhusu Faisal. Akina Bakari Mwamnyeto, defender kubwa la nchi hii, nishatangaza wakifanya vitu vyao. Umeona? Akina Yasin Salum wengine ni way back huko, hata hawajawa kubwa. Tukua marafiki, tunatengeneza program za TV na kila kitu, wamekuwa mastaa wakubwa. Ukija Chama is my friend. Chama nimekutana moments zake nyingi kubwa, matukio makubwa ambayo yanamhusu Chama, halafu yakaenda viral kwa sababu amefanya vitu vikubwa. Brother Chama ni mchezaji mkubwa, mchezaji mwenye kiwango kikubwa. Umeona leo ameingia dakika 45, hakuperform katika level ya Chama kichama Chama. Ni dakika chache amepewa, ni kwa sababu anatafutiwa game time, anatafutiwa fitness. Hakuna kocha duniani ambaye mchezaji ametoka RS Berkane ambako hakuwa na game time, amekwenda Zambia kwenye mapumziko, baadaye akaja Simba, haja train na timu kabisa, amefika Dar es Salaam, kesho yake akaondoka kwenda Mbeya, amepata nafasi chache, mwalimu anajaribu kumtafutia fitness, na ndio maana leo amempa dakika 45. Katika dakika 45, trust me, impact aliyoonyesha Chama ni kubwa sana, kuanzia namna anavyopokea mpira na anavyopiga pass. Pass anapiga anapotaka zinafika. Hakuwa na pesi iliyozoeleka, lakini kwanza na gain momentum kuingia kwenye timu ambayo kocha ni mpya, wachezaji wengi ni wapya. Kuna wachezaji wapya, angalie Sakho anachezaje, angalie anachezaje. Lakini pia kocha anajaribu kumtengenezea confidence, kumpunguzia muda wa kucheza katika sehemu za mwanzo hizi. Inawezekana mechi inayokuja Kaitaba akampa dakika nyingi zaidi, kwa sababu tayari ameshaingia kwenye timu, sasa wanamtafutia match fitness, na akiwa bora ni bora tu. Wanasema form is temporary, form is temporary but class is permanent. Chama anaweza kaa kiwango chake sio kama kile, kwa sababu hakupata nafasi kubwa ya kucheza kwa muda mrefu katika miezi 6 ambayo hajakuwepo katika soka la ushindani zaidi, but class, daraja lake, ubora wake huo ni wa kudumu. Chama amezaliwa anajua boli na ndivyo ilivyo. Unataka utaki, Chama is one of the best, best attacking midfielder ukanda huu wa Afrika Mashariki katika ligi zote za mataifa haya.
Chama amesema Baraka Mpenja andako. Uliandako?
Niliandaa koo nikajua atafunga, but by the way ilikuwa ni masihara nafanya. Unajua ni rafiki yangu na tunawasiliana mara nyingi tu.
Kwa hiyo pale akasema andaa koo, kwa sababu niliandika tu karibu tena mwamba wa Lusaka katika ligi ya Tanzania. Hata leo wakati anaingia karibisha Chama kwamba karibu tena katika NBC Premier League, mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C.
Ulimkaribisha
Ni furaha kumuona mchezaji wa daraja lake anakuja katika ligi ya Tanzania. Wengine wanasema amefeli Morocco. Unaweza ukafeli Morocco ukafanikiwa Tanzania, unaweza ukafeli Tanzania ukafanikiwa Kongo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinatokea kwenye mpira. Yaani kuna mambo mengi sana yanamzunguka mchezaji. Wakati mwingine unaweza ukawa unamlaumu kwa sababu hujakaa kwenye mpira. Mimi at least nimecheza mpira katika daraja la kufika hata ngazi ya mkoa. Sio mbaya.
Zidane wa Mbeya.
Zidane Mbeya nikafika ngazi ya mkoa, nikacheza umiseta, bwana, mambo yakaharibika, nikaona mambo ya mpira hayawezekani tena. Nikaacha nao. Lakini kwenye mpira kuna nyakati nzuri, kuna nyakati bora. Hata ambao tunawaita bora, kuna nyakati Messi anaweza akakata miezi miwili hayupo kwenye fomu yake, na watu wakaanza kucheka, oh, Messi amebaki ndevu tu, Messi amekwisha, lakini anaweza karejea akafanya maajabu ambayo kila mtu akabaki anashangaa. Kwa hiyo hata kina Cristiano Ronaldo kuna nyakati mbaya zilishawahi kuwatokea. Kwa hiyo hata Chama inaweza kumtokea nyakati mbaya, John Bocco inaweza kumtokea nyakati mbaya, even Fiston Mayele kuna nyakati zikatokea, si kwamba alikuwa bora muda wote. Idris Mbombo, one of the top striker ukanda wote wa Afrika Mashariki pengine na kati, but nowadays amekuwa akistruggle kutafuta fomu yake. Huwezi kusema Idris is not a striker. Kuna nyakati Yacouba Songne watu walimkatia tamaa kwamba hafai, but gari likawaka akarudi kwenye kiwango chake na kila mtu akawa na enjoy. Yule pale majeraha amemweka nje. Kuna wakati Faisal Salum alidrop na watu wakasema Faisal ameridhika, hana tena ushindani, hana tena shauku. Lakini nyakati mbaya ilitokea, akachochea mzigo ukanyanyuka. Brother, nani asiyejua Faisal na ubora wake hivi sasa? So Chama hakupata nafasi Morocco, amepumzika, hajapata game time, amerudi katika ligi ya Tanzania, atapata game time kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anaweza kumweka bench Chama akiwa katika ubora, brother. Even coaches wote wa ligi ya Tanzania naamini wanatamani kuwa na mchezaji wa level yake. Anakupa vitu vingi, anakupa assist, anakupa magoli, anakupa burudani. Unahitaji nini? Ni mchezaji mkubwa, mchezaji bora. Wana Simba wampe muda, hata wale wanaombeza kuna siku wanaweza wakafanyaje? Wakasema wakamsifia. Kwa hiyo ndio maisha yalivyo ya mpira.
Tumalizie hapa. Kulikuwa na nyakati nyingi sana katika uwanja. Nafasi zote mbili, timu zote mbili zimetengeneza nafasi. Kuna moja inapigwa na Abdi Banda anaokoa kwa kichwa, lakini inaenda golini, Shaban Kado anaiondoa. Ilikuwa miongoni mwa momenti nzuri kabisa uwanjani na tulisikia ukitangaza pia kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Lakini kuna nyakati Shaban Kado anakutana na Pape Ousmane Sakho, anaumia pale. Ilikuwa nyakati bora pia kwa watazamaji. Lakini pia nataka kusikia kutoka kwako, ni nyakati ipi kati ya zote ilikuwa bora sana kwako ambao unaikumbuka siku hata ukiambiwa nihadithie kuhusu mchezo ule wa MtibwaSugar na Simba utahadithia?
Kwanza ni mchezo ambao hakukuwa na nafasi nyingi za wazi kwamba hii ni clear chance mtu anafunga, ilikuwa ni buba papatu papatu kwa sababu aina ya mchezo. Lakini ila aliyocheza Abdi Banda akacheza kichwa akaudokoa ukawa unaingia, Kado alistretch akaenda kaipaka mafuta ya nazi, mimi naita ilikuwa ni one of the fantastic save, kwa sababu angezemea tu pale, ugali moto mboga moto,
Kombe la moto.
Kombe la moto, chai ya moto ilikuwa inazama kambani, one of the best moment kwa Kado. Lakini kuna moja Hassan Dilunga pia alipiga mbali aka off target, but ilikuwa ni one of the good striking kwa sababu Kado alijaribu kustretch hakufika sehemu ya mpira, na kama ungekuwa umepimwa vizuri lingekuwa ni goli. Lakini kuna mara kadhaa Ndemla alijaribu kufanya vitu. So kuna matukio ambayo ni machache mno kwenye huu mchezo kwa sababu hakukuwa na moment kali na za kusisimua kutokana na nature ya mchezo, but trust me ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri, mechi ya kihistoria ambayo binafsi nimefurahi sana kuwa mtangazaji wa kwanza wa Azam TV kutangaza game Manungu Stadium baada ya kupita au unaweza kusema zaidi ya miaka 23. What a moment. Nimeenjoy
Nikutakie safari njema kwenda Dar.
burudani.